Block 89.
Mimi najaribu kuuliza vile vitu ambavyo vipo na vinaongelewa na vinasikika pia ili Irene aweze kuviweka sawa, you understand?
Okay.
Kingine ambacho mimi nahitaji kukijua kutoka kwako ni kwamba Irene Uwoya, ukikutana na wana au utasikia wana ukikaa nao maskani anakuambia kwamba Irene Uwoya marafiki zake ambao yuko nao au cycle yake watu ambao wanazunguka nao sana ni wanaume ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, I mean ushoga, you understand?
Yeah.
Watu ambao unazunguka nao sana ambao uko nao karibu. Hebu tuweke clear hii kitu.
Ni kitu ambacho kimenishangaza kwa sababu mimi marafiki zangu ni wale wale, sija kubadilisha marafiki kama nilivyokuambia.
Okay.
Sina marafiki wengi, na marafiki wachache sana, na katika marafiki yangu mwanaume ni mmoja tu. Sasa sijui, yani sielewi hizo stories zimetokea.
One time, unajisikiaje ukiambiwa kwamba una bora unazunguka na washikaji ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja?
No, I don't feel bad kwa sababu sio kweli.
Wewe unachukuliaje watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja?
Kwangu mimi na kidini ni kitu ambacho si kizuri. Lakini kila mtu ana maisha yake, sipendi kuingilia maisha ya watu.
Mimi naomba uniambie moment gani ambao ulishakutana nao ya mtu ambaye anatumia jina lako fake kwenye Facebook, alishai kupiga mpunga kukutana na kesi, anything.
Yeah, hizo kesi nakutana nazo sana. Mwisho juzi tu hapa kuna mtu alikuwa anatumia hivyo na anaambia watu sijui anakopesha mkopo whatever. Akadanganya watu wengi na amechukua hela pia sana. Kwa hiyo
Wow. Umechukua hatua yoyote labda kwa sababu that's defamation.
kiukweli sijafuatilia bado. Lakini kuna watu baadhi wamenipigia simu, wengine hata wako nje ya nchi wana complain kwamba nimechukua hela zao na nini. So yani ilinishtua, lakini bado sijafuatilia.
Okay.
Sasa
Irene ana tattoo ngapi?
13.
13.
Wapi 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 na wapi?
alafu mimi nikimwangalia naziona chache. Kwa hiyo naingia kumbe ndani ziko mob za kutosha.
Mwenzangu. Ziko maeneo gani kwa haraka haraka mbona yakumbuka chap chap?
Okay.
Mustilo yuko sana hapa.
Huh?
Kwa haraka haraka hapa moja mbili tatu.
Everywhere. When you say everywhere, you mean everywhere. Oh,
Kwa haraka haraka hapa mimi naziona, umesikia Jonijo?
Yeah.
Kwa kutokana na hii position iliyo chill hapa. Naona pale kuna moja ile pale mkononi, kuna ya pili pale kwenye hii ni nini hapa sasa?
Yeah. Yeah.
kifuani.
Ehe, ya pili hiyo kwenye saa tena mkono mwingine kuna nyingine pale.
Kifuani.
Ukichungulia unaona. Ukichungulia tu unaona kuna nyingine pia.
Zinaonekana.
Anyways, nataka nifahamu kabla haujachora tattoo au ukichora tattoo inakuwa ina maana gani kwako kuchora tattoo?
Ah, vipo bwana.
Mi kwangu naikaga kitu ambacho kimenigusa na kinakutana na memory.
Una tattoo your Krish? Okay, that's good. Nitamlisha mihogo, wenzangu watampa rupia. Nitulize papara zangu, siwezi kuhudumia, majani ni mpembuzi, tembee na bamia.
Kazi.
Nitampa nini huu wimbo? Una relate na lifestyle yako maana it's all about uoya. Uliimbiwa. Kayumba alishow love, akashow love kwenye wimbo. Uwoya, you're killing me girl. Ukapost pia Instagram, are you managing Kayumba? Kayumba na hisia zozote za kimapenzi ama ilikuwa ni argument kwamba toa ngoma una mimi nisogee mjini ama ilikuwaje?
Kwanza kiukweli sikuwahi kujua kama kuna nyimbo kama hiyo. Nilisikia tu na nilivyoiona Sio mara ya kwanza kupost nyimbo zake.
Okay.
Mimi na sio Kayumba, tunapost nyimbo nyingi. Mimi nyimbo nikiipenda yoyote ile na posti, naweza nikajirekodi naimba.
Inaenda.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nikikipenda mimi binafsi. Kwa hiyo nilivyoisikia kwanza nilishangaa kwa nini kwanza amefikiria nini mpaka kuimba hivyo. Na alivyoniomba ni post, sikuwa na tatizo, kwa hiyo nikapost like hivyo.
Okay.
Kwanza kuhusu ile picha, yeah, ni kweli. Lakini kuhusu Mwijaku niliambiwa kwa sababu mimi kwanza sikujua na nilikuja kuona baadaye, lakini nilivyofuatilia kwangu niliona kama ni comedy tu.
Mwijaku.
So
Ni comedy.
Nikimbisha nakwambia atakuwa anaongea ukweli. Sema ambao haumuhusu. Nikimbishi bwana.
Ah, umechukulia kama, kwa nini umechukulia kama ni comedy?
Nakubali.
Was it funny kwako au ilikuwaje?
Pia on top of that, pia unganisha na kwani wewe na Mwijaku kuna nini?
Kuna nini?
Yaani kuna ni mshikaji wako, ni mtu ambaye unajuana naye au
Sababu mpaka amekutania comedy manake kwamba mnajuana.
kiukweli ni mtu ambaye sijawahi kumuona uso kwa macho, hata kusalimiana
Yeah.
for real?
naye. I swear upon my living God.
Humjui.
Ndio maana nilivyosikia niliona kama ni vichekesho.
Aya.
Vitu vinakuwa vingi na watu yani ni maswali ambayo kila unapoenda unakutana nayo. It's all about Dogo Janja. You understand? Hivi vitu tunaulizwa sana. Hebu wewe niambie ni kiasi gani vinakukata ukishaona kwamba umetoka kwenye movement fulani umehamia kwenye movement fulani. Alafu unaona bado vitu vya Dogo Janja vinazungumziwa. Sorry by the way, na mimi navizungumzia. Lakini nataka nijue your view iko vipi?
Huwezi kumzuia watu kuongea. Never.
Sure.
Ningekuwa sio star usingezungumziwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata watu wengine ambao sio mastar, ikitokea vitu kama hivyo, watu wakiachana na nini, wanazungumziwa, ni kwamba tu hawajulikani, ndio maana huwezi kusikia. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kawaida, siwezi kumzuia mtu kuongea wala hainisu.
Okay. Sawa. Sawa. Wakati upo kwenye mahusiano na Janja, au sio? Kuna plani nyingi ambazo mmezifanya.
Yeah.
Niliona pia ana msaada pia katika launch ambayo umeifungua, japo kutaka kusema ni msaada gani, lakini ana msaada wake pia ile kutaka kuweka open hiyo kitu. Last time unaongea naye kwenye simu ilikuwa ni lini? Kwa sababu kwamba watu tukisha move kwenda sehemu nyingine, sio kwamba tunazimiana data. We talk. Sasa nataka nijue kwa upande wako unaongea na Janja au ndo data imezimwa mazima? Last time unabonga naye ilikuwa ni lini?
Kwanza mimi ni mtu ambaye sipendi kuzungumzia mahusiano yangu, lakini pili, vitu ambavyo vimeshapita pia sipendi kuvizungumzia. Kwa hiyo
Yeah, I understand. Ndio maana tunataka tuiweke clear kwa sababu tayari vilishapita.
kwa sababu hata niliye naye sasa hivi atachukia nikiongea, kwa hiyo I can't talk.
Well, you have a boyfriend. Okay.
Did you expect her not to have a boy?
No, because haweki mahusiano wazi, aposti picha jamani.
You woman.
Kwani swali lako nafikiri itakuwa unataka kujua umri.
How are we supposed to know? Mimi sijashangaa babu, sio swali, nimeshtuka.
Nafikiri hapa sasa nimepanic.
Relax.
Huyo mimi labda ngoja nipate, ngoja na mimi nipate moment kidogo hapa niongee na Irene Uwoya tafadhali.
Sasa
Irene, huyo mtu ambaye una date naye sasa hivi, mimi sitaki kujua jina lake, pengine labda jioni jua kama atataka kujua au nini, lakini nataka kujua umri tu huyo jamaa.
Kama nilivyosema, mimi sipendi kuzungumzia maisha yangu ya mapenzi.
Would you guys go public ama ndio itakuwa on the low low kwamba watu wasijue?
Ikitokea watu wamejua sawa.
Okay.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuingia kwenye mahusiano mapya baada ya kuachana na Dogo Janja?
Muda.
Muda. Ehe, alafu kutoka kwenye mahusiano Uwoya, unatumia mpira? Mahusiano kwa.
Unazungumzia
Hey, it's a good question.
nini Jonijo?
Anatumia mpira.
Chama dry kisiwa kawe.
Kawe.
Hey!
Au tumepiga chama dry kisira kawe.
Bwana, ukisikia bwana mimi hapana, mimi ndio mimi ya ngungwa, sijui nini ya wasa. Sasa tunafanyaje pale?
Aha.
Show love, show love,
Hey!
Mimi nadhani hiyo swali iko private sana na
nakubali.
No, unajua you are his crush person.
singependa kujibu. Kwa sababu naweza chochote nitakachojibu huwezi kujua kama nakudanganya au nakwambia ukweli. Kwa hiyo
Asa tuambie umesema udanganyaji by the way, you're very open.
Tutaridhika.
Ndio maana
Aha.
Umesema wewe you're very open.
oh yeah, of course, lakini kuniamini pia hilo ni kitu kingine.
nimekuuliza na kuquote. Ni tatizo pia.
Kwa hiyo
Irene bado anapenda wanaume wenye sura mbaya.
sio napenda wanaume wenye sura mbaya, napenda wanaume kama wanaume.
Wanaume kama wanaume ambao
Hivyo umeelewa Irene alivyokujibu, yani napenda wanaume kama wanaume.
Hebu tugeuke, ngoja, tugeuke nyuma pale, muangalie Vasle, muangalie mbaba, muangalie Jonijo, mtu imara.
Bwana yeye. Hii tikaushie ile bwana.
Ni mwanaume gani ungependa kushow up? Type yako. Sio mtajie majina, ni yupi? 1 2 3 4.
Ukiachana na hivyo pia ni wanaume.
Kwa hapa sijaona.
Ni wanaume wanaume.
Da, hajaona.
Hajaona.
Ah, kwa Irene.
Tunashukuru.
Haujaona?
Hapo mtu
Mimi naona wote
Si ndio wale wanaume.
Wazuri.
Sasa unaona wote ni yaani
Bana tuiache ile Kenya ndio tuiache tu ile bana, eh?
Wazuri.
Si ndio eh? Yote chimbishie.
Wanaona sura za kiume.
Unaona sura za kiume tu. Irene, Instagram ikiwa leo saa 6 usiku labda ndio mwisho wa kutumia Instagram, you understand? Yaani baada ya hapo ni kwamba inachimbishwa na haiwezi kuwepo tena. Post yako ya mwisho ingekuwa ni ipi?
Kiukweli siwezi kusema mpaka hiyo kitu itokee.
Hapana. Sasa post yako ya mwisho hujawahi kuifikiria wala kuiwaza?
Nitadanganya. Sijawahi kiukweli.
Okay, safi.
Mwaka jana kwenye Jibebe Challenge ilikuwa kipindi kile ambapo ulikuwa ni moja kati ya appearance pale kwenye Jibebe Challenge. Kuna vitu ambavyo katika zile kurusha zile promo zetu za amsha amsha, sasa kuna vitu ambavyo vilizungumziwa sana sana baada ya Diamond Platnumz kukupost picha yako on Instagram, na wengi walikuwa wanazungumza kwamba wewe na Diamond ni more than a friend, kwamba mna mahusiano ambayo yanaendelea. Sijui kama hilo uliona, lakini ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, si ndio? We wanna know. Ishawahi kutokea?
Hata one night stand.
One night what?
Ilishawahi kutokea.
Hapana.
Oh, hapana. Diamond ni mshikaji.
Ya, ni mshikaji.
Ni mtu ambaye mnawasiliana.
Sio sana.
Okay. Ni kuwekea Hamisa na Official Lin. Msanii gani unamchagua msanii wako bora?
Kwenye upande gani msanii wangu?
Wale ni wasanii sasa hivi wanaimba, unajua. Kwa hiyo kati ya Hamisa na Official Lin, naona napenda muziki mzuri.
Naona napenda muziki mzuri.
Mpaka sasa hivi kiukweli nyimbo ambayo nimeisikia ni ya Misa.
Ile officially kidogo mazoezi.
No, sijakaa nikafuatilia vizuri nyimbo yake. Kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho sijai.
Asa, alafu sasa Irene, unajua issue iko wapi? Ni kama hujakaa hujafuatilia ngoma yake ni kwamba hauko interest naye. Yani, kwa sababu kama ingekuwa uko interested naye, chupa limetoka tu, da huyu mwanangu ngoja nimcheki hivi kafanyaje?
Si kweli.
Lakini Irene yani umekausha tu au?
No, kiukweli niwe mwazi.
Yeah.
Nyimbo ambayo ametoa Misa imesikika. Kwa hiyo nimeiona kwa sababu nimeiona sana.
Dada yetu kidogo imesikika.
Yeah, kwa hiyo nakuwa mwazi, sipendelei naongea ukweli.
Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nimebahatika kuiona.
Okay.
Alright.
Sawa, one time. Sini za mapenzi najua umeshaigiza nyingi kwenye movie ambazo unafahamu. Jamaa alialia huyu naye huyu aliangaliaga huyu. Sawa, tulia. Kuna sini yote ya mapenzi ambayo ulishawahi kuigiza alafu ikakuletea matatizo kwenye mahusiano yako?
Kwanza sipendi kuchanganya mahusiano na kazi.
Got you. How?
Kwa hiyo kama una mahusiano na mimi kutoka kwenye kazi yangu,
Yeah.
Respect.
Respect inabidi iwepo.
Wapa mshikaji wako, lakini inakuumaga as a friend na ungependa kumshauri nini?
Hata ushauri.
Maana ni anaendaga mazima. Kuna watu ambao wanaenda 1 2 1 2, Wolper ni du du.
anaingia miguu yote kiwiliwili kila kitu.
Ungependa kumshauri nini Wolper? Kwa sababu mwenzetu wa commando, we didn't see you shake.
Ile hashtag inasemaje?
Acha unafiki uende mbinguni.
Acha
Wolper ataandika caption hiyo mama, mpaka unaanza kulia na unamuonea huruma, jamani dada, pole.
hayo ni masuala ya moyo, siwezi kujua, siwezi kuingilia. Na Jackie atakuwa anajua zaidi.
Lakini mimi ningependa kujua like love tip ipi ungempa Wolper kama mshikaji wako. Yaani unajua like kuna ile girlfriend tu kwamba bwanangu kanifanyia hivi, mwache, fanya hivi. Wewe ungempa ushauri gani dada yetu?
Wadada tunajuana.
Weakest moment zile.
Sasa tatizo ni kwamba kwenye mapenzi ikitokea kitu kama hicho, mtu akikufuata umpe ushauri, mimi mara nyingi sipendi kutoa ushauri kwa sababu chochote kinaweza kutokea baada ya ukaumbuka.
Yeah.
So
Irene, I wanna know kitu kimoja. Wewe uko interested na masuala ya politics, uko kule pia umeshawahi kugombea na vitu kama hivyo. I wanna know ikitokea nafasi ya kuingia labda kwenye mahusiano na kiongozi wa serikalini labda au mtu politician mwenzako. Is it possible?
Why?
Au ilishatokea?
sipendi.
Kutembea na wanasiasa?
Bado kutembea na kwa nini?
Wewe oya.
wengi wazee.
Ai.
Wakati uko na Janja walikuwa wanasema kwamba una date na mtu ambaye umri wake ni mdogo, you understand? Alafu baada ya hapo tena story nyingine inakuja kuhusiana na Kayumba pia, mtu anakuambia atakuwa na mahusiano na Kayumba na nini.
Age.
Hivyo unajisikiaje kuona unaambiwa una date alafu ukiangalia watu ambao unaambiwa nao ni watu ambao umri wao uko chini? Uone kama inakutengenezea image ya kuonekana kwamba wewe unapenda kuball na machalio ambao wana age ndogo?
Kama nilivyosema mwanzo, Mtu anapenda kuongea anavyojisikia yeye kuongea. Mimi na kitu kimoja kwenye maisha yangu, sipendi kwanza kusikiliza maneno ya watu, hayaniumizi.
Yeah.
Japokuwa kuna vitu sometimes of course vinaumiza, lakini kama hayo hayaniumizi kabisa.
Hebu ongeza sauti kidogo.
Sawa. Yaani hata uamue una date na mtu ana umri mdogo wewe
Hayaniumizi kwa sababu mimi ndo najua kwenye moyo
Unapata nini?
Unachokipata
wangu, najua ninafanya nini, najua hiki ni sio cha kweli. Kwa hiyo mfano kama kwenye issue ya Janja, ilikuwa ni kweli, lakini mapenzi hayana umri.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo ilitokea ilivyotokea,
For sure.
Yeah.
that's it. Imekuja issue hii ya nini, kwa sababu tu nimetokea nimemsupport muziki wake na labda ameniimba, naona watu wameenda akili zao zikahamia huko. Siwezi kuwa force wakafikiria vinginevyo.
Mage.
Kwa sababu unajua ni kwa nini watu akili zao zimehamia huko? Kama you recall, Janjaro pia ashawahi kumuimba Irene Uwoya kwenye moja kati ya ngoma zake. Kwa hiyo watu wameconnect kwamba inaweza ikawa.
Tumetoka mbali baby.
Ndio maana na mimi nilichokuwa nataka kuweka clear sije ikawa hivyo alafu machali wadogo wadogo akaona oya kimbilio letu pale.
pale.
Unajua yani kwamba oya kumbe tukikaa pale tunaishi wanangu, unashangaa na kuja pale lounge na akisogea sogea.
Wanajaa sana.
Wanaboa hataki kuondoka, baridi kali.
Yes.
Baridi ni kali baba.
Baridi ni kali, hataki kuondoka.
Unaona amejikunyata mtoto pale.
Block 89.